Mipaka ya kiutawala haimzuii mtu, haimfungi mtu kufanya shughuli zake kwenye eneo lolote. Sijui naeleweka?
Ndio.
Jambo la msingi ni kufata nini?
Taratibu.
Taratibu. Nchi hii watu wana uhuru wa kufanya kazi na kufanya shughuli ya kiuchumi kwenye maeneo yoyote na kumiliki ardhi kwenye eneo lolote. Na mimi nataka kusema si dhambi mtu wa Kilongwe akifanya shughuli zake za kiuchumi kwenye eneo la Bubombi, na si dhambi mtu wa Bubombi akafanya shughuli zake wapi? Kilongwe. Hivi hapa tunapouliza, hamna mtu wa Bubombi anayefanya shughuli yoyote Kilongwe?
Tena wanaolima wapo.
Ngoja, si wapo?
Wapo.
Wana watu wa Kilongwe si wapo wanaofanya huku?
Wapo.
Jambo la msingi katika hili tunachotamani kukiona kama serikali ya wilaya ni ardhi ikimnufaisha mwananchi wa Rorya kiuchumi. Hilo ndiyo jambo kubwa sana. Lakini katika haya maeneo, kama wataalamu wale walioweka mabango walikuwa wako sahihi. Wako sahihi kwa maana moja, kwa sababu walikaa kuwasikiliza serikali ya Bubombi, na serikali ya Bubombi ndio aliyosema kwamba eneo hili wao wamelitenga kwa ajili ya nini? Malisho. Lakini baadaye wakaja kugundua kwamba ili eneo wananchi wengine wanalitumia kwa ajili ya nini? Kilimo, ambao ni wananchi wa wapi? Wa Kilongwe. Sasa hebu tuashumu kwamba hii mipaka ya kiutawala, na mimi nataka niseme mipaka ya kiutawala iheshimike. Mipaka ya kiutawala iheshimike. Kama kuna mtu hajaridhika na mpaka wa kiutawala, zipo taratibu za kufuata. Wenye mamlaka wa kubadilisha mipaka ya kiutawala wapo. Kama vijiji hamjakubaliana, manake hii inakwenda mpaka ngazi ya waziri mwenye dhamana ya ardhi, ndio anaweza akasema analeta timu yake kwa ajili ya kuja kubadilisha mipaka ya nini? Ya kiutawala. Sasa hili swala la mipaka, maelekezo ya serikali ya wilaya ni kwamba iheshimike. Na mpaka manake unaonesha sini huku huko. Huu ndio mpaka uliokuwepo. Na narudia tena, huu mpaka uheshimike. Si unaeleweka? Kwa hiyo maana yake ni moja tu. Ili eneo tuliokuwepo ni eneo la, ili eneo ni la wapi? Hilo ndo tumemaliza. Hayo ndiyo maagizo, maelekezo kwamba eneo hili ni la wapi? Huo ni swala la mpaka wa kiutawala. Sasa tunakuja kwenye shughuli za kiuchumi. Shughuli za kiuchumi na uzalishaji mali. Kama kuna watu ambao wanafanya shughuli zao hapa, na mwenyekiti, ndio maana nikakuuliza mara mbili, wameanza kufanya shughuli zao tangu 99. Mipaka ya kiutawala haiwaondolei uhalali na haki ya wale watu kuacha kulima hapa. Sijui naeleweka? Haimaanishi kwamba wale watu kwa sababu hili eneo ni la Bubombi basi na wao wapishe. Hapana. Kama kupisha labda ziende taratibu nyingine, lakini mpaka wa kiutawala unajulikana, hapa ni Bubombi, lakini kama wanaolima ni wananchi wa Kilongwe, wana haki ya kuendelea kulima kwenye eneo hili, lakini kwa sharti hili
Moja.
lazima mfate utaratibu wa serikali ya Bubombi. Ametolea mfano mzuri sana Dasi kwamba kama ikifikia hatua mnatakiwa kuchangia debe la mahindi, mnatakiwa mchangie wapi? Kwa hiyo wenyewe wanaweka tu utaratibu kwamba bwana, kwa muda huu tunafanya hiki, lakini nirudie, huo utaratibu usio wa kukomoana. Sijui naeleweka? Thubutu kuhatarisha ulinzi, usalama na amani, huyo tutamchukulia hatua kali, hatutomuonea huruma wala hatutomuonea haya. Waswahili wanasema mchuma janga Ula na wakwao. Na mimi nikupongeza, umesema vizuri hapa mwenyekiti, kwamba wewe huwezi kwenye namna yoyote kuhatarisha hayo mali. Mimi nakupongeza sana katika hilo. Na yoyote yule atakayethubutu, narudia, kipaumbele chetu namba moja ni amani na usalama. Tunapokuwepo na amani kama hivi, ndio tunakuwa tuna uwezo wa kujadili mambo yetu. Kama kuna changamoto tunazitatua, tunasonga mbele.
Lokeo Nyandoto kutoka kijiji cha Kirongwe, ambaye ni mwenyekiti wa kijiji. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi hii ambayo imechukua takriban siku kadhaa. Kwa kweli nilikuwa silali kwa sababu ya uzito wa jambo hili, lakini leo nakwenda kulala kwa sababu maamuzi yamefikiwa. Nasema ni asanteni sana kwa hilo ambalo limetendeka, na kila pande waweze kuheshimu, mamlaka iweze kuheshimu kila pande ili tuendelee na shughuli zetu za kawaida. Asanteni sana.
Naitwa Daniel Aruga Mseti, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Bubombi. Ninachoamini tumeshapata maridhiano kutoka kwa Mheshimiwa DC ndugu Juma Chikoka, mkuu wa wilaya Rorya, na mimi nimeamini ndio kitu kilichokuwa kinatarajiwa katika mkutano huu. Na kikubwa amezungumza kwamba hawa ndugu zetu wanapoendelea kulima basi wapate taratibu, sheria zote za kijiji cha Bubombi, na hilo tumelichukua kwa uzito. Tutawatengea muda waje tuwaite, basi waendelee kulima.